165, bado 155, bado 155,000 na 45 na 35, barikiwa. Bado 125,000, funga bajeti. Bado 115,000, 110,000 inanyanyasa ushirika mzima. 110,000, bado 100,000, bado shilingi 100,000 leo ya bado 90,000, bado shilingi 90,000 nianze kazi, bado 90, bado 88. Mimi hata 500 hata za bigiji napokea. Bado 88, bado shilingi 83, bado 83, sante. Bado shilingi 77, 78, bado 78, bado 73, bado 73, bado 71, bado shilingi 66,000. Hesabu ya chekechea hiyo, 66, bado 66, bado shilingi 56, bado shilingi 56. Asante sana Masomola. Bado 46, bado 36. Hebu tufungie bajeti. Bado shilingi 36. Tena niko katikati ya wachungaji wanaotufundisha namna ya kumtolea Bwana. Leo nadhani mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Narudi mama. Bado 36, bado shilingi 31, bado shilingi 31, bado 25, bado shilingi 23,000 itimie 200,000, bado shilingi 21,000, bado 21. Asante sana. 19, bado 14, bado shilingi 14, bado shilingi 12,000. Mwaka mmoja huo shilingi 11,000, bado 11. Asante wachungaji, bado 11,000. Asante sana. Bado shilingi 9,000, 7,000, 5,000, bado shilingi 5,000. Barikiwa sana. Imezidi shilingi 5,000, imezidi 6,000. Mwanzo mwema. Imezidi shilingi 8,000, imezidi 9,000, 14, shilingi 14,000. Hapa wapendwa, tumepata shilingi 214,000, zingine zinaongezeka. 214,000. Asante sana. 214,000 ni hesabu kamili ya zamani. Wanaokwenda machimboni akipata pesa nyingi anaambia nitakupiga nitakulipa. Mmeshanipiga mmenilipa, nimesema 200,000, iko 220,000. Asante sana, barikiwa sana. Ni 222,000, 24,000, uzinduzi wa gari 226,000. Haleluya kanisa. Najitambulisha kwa sekunde moja. Naitwa Mwasa wa Maziwa Ushirika pale. Wina mupo? Jamani, mtindo wa kutoa pesa uko vizuri? Make Wina tunawafahamu toka zamani pale boda. Mungu awabariki sana. Sasa wapendwa, iko hivi, vijana B, hebu naona kimbia mara moja kwenye pick up pale, chukua soda. Nenda vijana watano, mnashika mbili mbili, ziko 10 pale. Sasa wapendwa, iko hivi, mimi napenda maneno machache lakini pesa nyingi. Usimkadirie mtu kwenye kipato wakati hujui matatizo aliyonayo, si ndivyo? Kuna watu hapa wamevaa suti, inawezekana alishona hata mwaka juzi, anapendeza na Mungu kampendelea mwili wake ulivyo, lakini kumbe pesa hamna. Kwa hiyo naomba zingatia sana, anasema hivi, usimkadirie mtu kwenye kipato wakati hujui matatizo aliyo nayo. Ila naomba siku ya leo wajibika wapendwa, tutoe kwa ajili ya Bwana. Tunafahamu kabisa kwamba gari linadaiwa. Kama gari linadaiwa, jamani, tutoe pesa. Mimi sina ile kamata kamata kwamba njoo umevaa suti. Jamani, alishona mwaka juzi, matatizo yake siyajui. Naomba tutoe kwa hiari. Kama Mungu amekupa pesa, toa kwa ajili ya Bwana. Kama Mungu amekupa nafasi ya kushika pesa, toa kwa ajili ya Bwana. Tena kwa hiari mpaka moyo wako ufurahi. Sasa basi, hii ilikuwa ni mwanzo kwa hiari. Anaongezea shilingi 2,000 kwa sababu ya hiari. Sasa basi, tunawahasibu. Hizo hela bado. Nitachukua kwa mkono upi sasa? Iko hivi jamani.
Wapendwa, tunaomba hii kamati ya fedha ni kubwa sana, ipatikane chapu chapu shilingi 50,000 na kalia meza kwa ajili ya kushika hela shilingi 50,000, lakini lengo ni kwamba tupate pesa. Ni shilingi 50,000 ipatikane mara moja, mwanze kazi. Baada ya hapo, naomba mgeni rasmi, tutajipanga vizuri, tutakusogeza pale mbele. Ipatikane 50,000, kama ipo barikiwa sana, kama hamna jamani, mwenye 5,000, mwenye 2,000, tutoe kwa hiari wapendwa. Natoa mfano wa mwisho. Mimi na kadi 8 za harusi, lakini zote nategemea kutoa, maki wote ni wakaribu. Jamani, sembuse 2,000, 5,000, asante. Tuna shilingi 7,000, bado 43. Bado 43, asante wachungaji. Bado 41, bado 41,000, bado 41,000, bado 36, bado shilingi 36,000. Sogeza, sogeza hiyo bwana. Bado shilingi 34, bado 34, bado shilingi 32, barikiwa sana. Bado 32,000, bado 32, bado 30, bado 23. Asante sana. Bado 23,000, bado 22,000, 22,000, barikiwa sana. Bado 20,000, bado 20,000, asante sana. Bado 20,000, hapa tuna 12. No, bado shilingi 12,000, bado 12,000, 10,000, bado 9,000. Nitakulipa. Imezidi 1,000. Haleluya kanisa. Imepatikana shilingi 51,000 kwa ajili ya wana wa pesa. Anamshukuru Mungu kwamba asante. Imezidi shilingi 2,000, tuna 52. Chukua pesa pale. Ngoma nzito inashuka sasa. Mgeni rasmi mlimpata wapi katibu? Songea. Mbali sana. Sasa tufanye hivi, mgeni rasmi kabla hajasonga mbele, mimi nilikuwa nafanya mahesabu ya haraka haraka, naona 200,000 inatosha kumsogeza hapa. Tena niwaambie kitu kimoja, mimi na msimamo kikweli kweli, nikisema 200,000 200,000, nikishuka naonekana kwamba sina msimamo. Ni 200,000, naanza na shilingi 10,000. Sasa tuone wanavyompenda mgeni rasmi waliyemtoa Songea. Ngoja nitoe ya kwangu. Haya, nimeanza na shilingi 10,000, tuna 20, barikiwa sana. 20, tuna 30, ipatikane 200,000 kwa mgeni wetu rasmi. Tuna shilingi 40,000. Viongozi mlioko mezani, mwe mnaangalia wachungaji wanavyotoa. Na mwe mnaangalia Wakristo wanavyotoa. Lakini jamani, bado kuna wachungaji wanaishi kwenye mazingira magumu mno. Yaani mpaka unamuonea huruma. Kama ipo toa kwa ajili ya Bwana. Kama hamna, shangilia mpendwa. Tuna shilingi 40,000, 50, 60,000, 70,000, shilingi 70, 75,000, shilingi 75. Asante sana, shilingi 75, 85. Asante watumishi. 85, tuna 87, 87, tuna 87, ila itimie 200,000. Tuna 92, tuna 97, tuna 97, tuna 107,000, tuna 112,000, tuna 112,000, 112,000, tuna 112,000. Bado jamani 88. Jamani hata za Bigiji napokea hata 500 500. Bado 88. Nani anasema nyingine hii hapa? Bado 88. Bado 88, tumsogeze mgeni wetu rasmi. Bado 88. Haya, bado shilingi 78. Bado 78, bado 76. Bado 76. Bado 76. Bado 74. Bado shilingi 74,000. Haya, bado 72. Barikiwa sana mchungaji. Bado 70,000, bado 65,000, bado 65, bado shilingi 60,000, bado 60,000. Haya, Bado 56, bado shilingi 56. Huyu na mupo, bado 56. Hebu vuruga bajeti. Bado 54, bado 54. Asante sana. Bado 53, 53. Asante sana baba. Bado 43, bado 42, bado 41, bado 40,000, bado 38, bado 36. Vuruga bajeti. Bado 35, bado 34, bado shilingi 34,000, bado 32, 30,000, bado 25, bado shilingi 25,000. Toku tururu twa muhimu, watu wanatoa hela. Haya, bado, haya, bado 23. Asante sana. Bado 23, bado 22, bado shilingi 20,000, bado 20,000, timia 200,000, tumsogeze mgeni wetu rasmi. Bado 20,000. Asante sana. Bado 19, bado shilingi 19, 18. Yaani 18,000 kanisa zima. 18. Barikiwa sana baba. Bado shilingi 8,000. Yaani 8,000, hesabu za chekechea hizo. Hizo hesabu za chekechea. Bado 8,000. Ya. Hayo maneno. Bado 7,000, bado 6,000. Toa kwa hiari mpendwa. Bado 6,000. Bado 6,000. Bado shilingi 4,000. 4,000. Bado shilingi 4,000 tumsogeze mgeni wetu rasmi. Bado 4,000 toka Songea. Bado 4,000, bado 2,000. Yaani 1,000, 2,000. Hesabu za chekechea hizo. Bado 2,000. Imezidi 2,000. Yaani mimi huwa napenda sana tukitaja kitu ziwe zinazidi. Hayo mambo ndio yanaenda vizuri kweli kweli. Haya, imezidi shilingi 4,000. Shilingi 4,000. Haleluya kanisa. Jamani, tutafuta deni la kanisa kwa kuondoa aibu au hatufuti? Tunafuta. Kama umekuja na pesa, toa kwa ajili ya Bwana. Usije ukatoka mbali umekuja Rungwe alafu karudi na 200. Asante. Imezidi shilingi elfu, itakuwa 5,000, imezidi 6,000. Barikiwa sana. Nimeshawaambia wapendwa, mimi napokea hata zile za bigijii, sina mipaka. Mahali pengine walisema wapigaji vyombo hawatoi pesa. Hivi na Rungwe kweli? Haya, leo nitaona, leo nitaona. Sasa wapendwa, DJ, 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 hebu mlete mgeni rasmi. DJ, mlete mgeni rasmi. Baba yetu toka Songea. Toka Songea. Toka Songea, DJ mlete pambio nzito nzito aweze kukalia meza. DJ, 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 DJ. Sogeze mgeni wetu rasmi. Baba mgeni rasmi, karibu kwa uzinduzi huu wa gari. Wanamsogeza mgeni wetu rasmi. Tumsindikize wapendwa. Sindikize, sindikize kwenye nafasi yake. Usikae baba, usikae. Usikae. DJ, DJ. Tunaenda na wakati, tumeshachelewa. Tunaenda na wakati. Asante sana, wanamshangilia. Sasa wapendwa, amesogezwa hapa, amesogezwa kwa shilingi 200,000 karibu na, si ndivyo? Hivi shilingi 20,000 ya kwamba akae tutakosa? Twende kazi. Na hakai bila shilingi 20,000. Lakini baba, ikiwepo 20,000 ukatoa yote, barikiwa. Kama hamna, tulia. Tuko watoto wako. 20,000, barikiwa sana baba. Asante. Bado shilingi 10,000 akae mgeni wetu rasmi. Ya, wanampenda mgeni wetu rasmi. Ya, 20,000, 22,000, 22,000, Wanasema hapana, sisi bwana, pesa zipo kwa ajili ya Bwana. 22 tuna shilingi 24,000. Vuruga bajeti wapendwa. 25,000, 27. Sikiliza. Haleluya. Mgeni wetu wa thamani, si ndivyo? Sio wa 20 20. Sina shilingi 27,000 hapa. Bado 23,000 timia 50. Bado 21,000. Bado shilingi 11,000. Bado 11 itimie 50. Bado shilingi 11,000 itimie 50. Jamani, lengo tuondokane na aibu ya kudaiwa. Haya, bado shilingi 10,000. Yaani mgeni wetu amesimama kwa sababu ya kukosa 10,000, kwa sababu ya kukosa 9,000, kwa sababu ya kukosa shilingi 7,000, kwa sababu ya kukosa shilingi 6,000, shilingi 4,000 ya zimezidi wapendwa. Tumeshapata shilingi 56,000 kwa ajili ya kukaa. Karibu baba, kalia kiti, kalia kiti. Wapendwa, tuna amani. Naomba tutoe kwa ajili ya Bwana wapendwa. Nilipokuwa napigiwa simu nilipata hofu, nikasema jamani, na umri wangu umeenda, lakini kumbe kuna watu umri wao umeenda. Mimi nimezaliwa mwaka 64 mwezi wa 10. Mwezi wa 10 nafunga miaka 60. Sasa nafika hapa nashangaa kuna wazee tena zaidi ya mimi. Nitaka nikatae kwamba
Karibu na mwisho, hii watu wa mahesabu. Mgeni rasmi aondoke akijua kiasi kilichopatikana. Tayari eh? Aha. Haya. Asante. Mwenyekiti wa halmashauri. Bwana Yesu asifiwe. Familia ya askofu watachangia 500,000 ndani ya wiki lijalo.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa jinsi mlivyomtolea Mungu. Tumepata uzinduzi pesa taslimu, tumepata 10,130,000. Mungu awabariki sana. Alafu gari jipya ambalo tunategemea kulianza keshi 1,000,000, ahadi 9,000,000. Kwa hiyo leo tumekusanya taslimu 11,130,000. Ndizo taslimu tulizochukua leo. Kwa makusanyo yetu ni 11,000,000. Ahadi ni 9,000,000. Mungu awabariki sana.
Na 500,000. Mgeni rasmi 9,000,000 na ahadi na 500,000 ya mama askofu ataleta wiki ijayo.
Amen. Oh, amin. Jamani, gari jipya tuna 9,100,000 ni ahadi. Labda jamani, samahani baba askofu, kuna mwingine mwenye 1,000,000 huko ambaye anaahidi, naomba mpaka mwezi wa 12 umenipa. Mtuli, naomba 1,000,000 mpaka mwezi wa 12, sio leo. Tunaandika hapa ahadi. Gari la pili. Gari yani ahadi ya humu ndani, sio ya huko nje. Ya hapa. Amin.
Kwa jamani, hebu andika na Ntuli, rafiki yangu sana, ndio maana na milioni 10 na 500,000. Hii ni ahadi ya gari jipya. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante. Karibu makamu mwenyekiti wa halmashauri kuu kwa neno la shukrani. Ila chakula msahau kutangaza. Msije mkasema mengi mkasahau chakula, nacho mseme.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ninasimama mbele yenu kwa unyenyekevu na kwa heshima kwa niaba ya halmashauri kuu yetu ya Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, ambayo ndio mwenye dhamana ya kusimamia mipango yote ya kanisa. Ninatishwa na furaha moyoni sana nikimshukuru Mungu ambaye alikuwa katikati yetu akifanikisha kile ambacho kilikusudiwa kwa ajili ya kazi yake. Nianze kwa maneno machache. Mgeni wetu rasmi ndugu yetu Innocent Mafwenga na mama mke wako maarufu kwa jina la Mama Ima, lakini pia na rafiki yenu mpendwa Edward Kandonga, kwa heshima mliotupa kusafiri kilomita nyingi sana kutoka Songea mpaka hapa kwa ajili ya kumheshimu Mungu wenu. Ndugu yetu Mafwenga na Kandonga kwa pamoja katika familia bado ni wajumbe katika ile kamati ya maendeleo, na Mafwenga amekuwa wa kwanza kumaliza mchango wake akifuatiwa na Kandonga. Tunawashukuru sana na tunashukuru sana, niseme wako miongoni mwetu viongozi wetu wa wilaya, mmetutia moyo sana kanisa kama mnyororo kutunga mkono katika jambo hili muhimu sana. Naomba nishukuru sana kwa ajili ya wachungaji wote, wachungaji ambao wamepata nafasi ya kusali pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Lakini miongoni mwetu hapo wajumbe wa bodi ya udhamini wa mali ya kanisa pamoja na kamati ya fedha, asante sana kupata nafasi na kuwa katikati yetu, kwa sababu hizo ni mali za kanisa. Nishukuru sana kwa ajili ya kwaya zote kwa ajili ya kuitikia wito wetu. Wengine wametoka magharibi, tuko wako miongoni mwetu na mnaona wanaanza kuondoka wengine. Tunashukuru sana. Na lakini pia nishukuru sana kwa ajili ya waalikwa wote ambao tumetokea mahali hapa kwa kualikwa na wengine kwa kusikia misukumo kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu aliye hai. Mwisho tena nishukuru sana kwa ajili ya ushirika wa Rungwe ambapo kanisa lilianzia, lakini Mungu wa ajabu, na katika michango hii katika shirika mkao wa kwanza, mnaendelea kutupa heshima. Mungu na awabariki sana. Lakini katika yote niseme kama neno la Mungu lilivyosema, tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu wetu. Na Yesu aliwaomba watu wanyenyekevu wanapoona wanapata mafanikio katika kazi yake, akasema mkifanya yote haya semeni tumefanya kama watumwa wasio na faida, ili tujipatie kibali kwa Mungu wetu aliye hai. Kama niaba ya halmashauri kuna kusema asante sana. Mungu aendelee kuwabariki nyote na aendelee kutusimamia katika kazi yake njema. Asante. Baada ya kusema haya, naomba nimpe nafasi katibu mkuu amalize tangazo la mwisho.
Baba Mungu uliye mtakatifu mno, tunakushukuru mwanao kwa ajili ya ibada hii ambayo tumeshuhudia muujiza wako kwa ajili ya watoto wako watakatifu wako kukutolea fedha kwa ajili ya kanisa. Mungu, naomba wabariki wote walionyosha mikono kwa ajili ya kazi ya kanisa. Asante hata kwa ajili ya sadaka ambazo Bwana watoto wako wamekwenda kutoa kwa ajili ya huduma ndani ya kanisa lako. Baraka zako Mungu zifuatane na kila mmoja wetu aliyenyosha mkono kwa ajili ya kutumikia wewe kwa uaminifu. Tumetoa vichache Baba, lakini viwe sehemu ya uaminifu kwako uliye Bwana wa vita katika maisha yetu. Baraka zako zifuatane na kila mmoja wetu. Bariki mashamba yetu, bariki biashara zetu, bariki kazi zetu. Sifa utukufu ni kwako uliye juu, ambao umekwenda kutupa hivi, katika jina la Yesu, amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Usitutie
Akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Na baraka za Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi nyote sasa na hata milele. Ameni. Asante, tuketi. Neno lasema, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Nendeni na amani ya Bwana. Amina. Asante, karibu studio.